Гляжу ў неба, сэрца б'ецца толькі думкай адной. Я гляжу ў неба, там шлях апошняй песні маёй. Гляжу я ў неба, побач з ёй лунае светлы анёл. Крыкну я ў неба: будзь з намі, калі сюды прывёў. Будзь разам з намі, ахіні крылом нас, светлы анёл. Будзь разам з намі сярод бруду і вострых камянёў. Будзь разам з намі, калі ўстане шэраг ценяў ля нашых дзвярэй. Будзь разам з намі і не хавай ад нас вачэй. Паднясуць віна табе і кавалак хлеба. Скажуць, ты прадвеснік новых падзей. А што цябе чакае крыж ці дарога ў неба? Кім станеш ты, анёл, для гэтых людзей?
Leo ofisi ya usimamizi wa kituo cha usimamizi wa michoro ya ndani uliko, tunayo maeneo makubwa hayo yaliyofikiwa na ambayo yanatembelewa, lakini kwa siku kama uko vizuri, ukiwa una rush, yani ukiwa unafanya haraka haraka, unaweza ukatembelea site tatu, maeneo matatu, lakini kama unataka uconcentrate na eneo moja na uweze kufahamu zaidi, inaweza ikawakilisha sehemu zingine.
Ndiyo. Sana. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Site moja tu ambayo tunapenda kutembelea ni site ya Koro, ambayo ni complex ya Koro, ina site tatu.
Kweli. Ndiyo.
Будзь разам з намі. І гэта ўсё, што трэба нам. Паднясуць віна табе і кавалак хлеба. Скажуць, ты прадвеснік новых падзей. Эй, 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 а што цябе чакае крыж ці дарога ў неба? Кім станеш ты, анёл, для гэтых людзей? Паднясуць віна табе і кавалак хлеба. Скажуць, ты прадвеснік новых падзей. А што цябе чакае крыж ці дарога ў неба? Кім станеш ты, анёл, для гэтых людзей? Ахіні нас, светлы анёл. Ахіні нас, светлы анёл. Ахіні нас, светлы анёл. Ахіні нас, светлы анёл. Я гляжу ў неба, сэрца б'ецца толькі думкай адной. Я гляжу ў неба, там шлях апошняй песні маёй. Гляжу я ў неба, побач з ёй лунае светлы анёл. Крыкну я ў
Fahamika kwa maarufu ya jina la eneo hili ni Mungomi. Eneo hili ni Mungomi. Sawa? Sasa tutaanza kutembelea jiwe la B2, alafu tutaenda B1 na B3 wakati tunarudi chini. Sawa? Nitapenda tusikimbie kwa sababu tukikimbia kule mlimani tutachoka. Sawa? Na tumeshauriwa kuzunguka kwa dakika 90. Inaweza ikawa pungufu au ikawa zaidi. Na kadri unavyokaa katika eneo la michoro ndivyo unavyozidi kuona vitu vingi. Sawa? Na tukifika pale, mimi sio wa kuambia kwamba hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Hatuna maana ya moja kwa moja ya michoro. Sawa? Duniani kote hakuna maana ya moja kwa moja ya michoro kwa sababu waliochora hawapo. Sisi tumevikuta kutokana na tunasoma vile vilivyofanyiwa utafiti. Sawa? Ni jamii ya watu gani walioishi maeneo haya?
Wabantu.
Nimewambia ilikuwa nini?
Winda.
Gathering and hunting. Gathering and hunting. Sawa? Kuwinda wanyama wadogo wadogo, pia kurina asali, kula matunda, mizizi ya miti, pia mayai ya ndege, hasa hasa wajiridhishe zaidi kwamba binadamu aliishi.
Na vile vitu walivyotumia na nilio katika zama za chuma walitoa.
Aha, hivyo vimetoka kwa wananchi na maeneo ya karibu katika mazingira ya watu wa sasa wanapoishi. Ukipiga picha yenye flashi, ile flashi huwa inafifiza muonekano wa mchoro.
Ndiyo.
Sawa? Wala huruhusiwi kuongeza kitu chochote ambacho hakipo kwenye mchoro.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Tu. Sawa?
Mm.
Hili eneo ni la pili kwa ukubwa katika mawe yaliyoko Kolo. La kwanza ni kama lilivyopewa jina B1, ndo la kwanza. Hili ni B2 na ndo pili kwa ukubwa. Eneo hili kwanza tulipo tunaweza kuwa mashahidi wenyewe.
Mm.
Tumekimbia mvua lakini tumeingia hapa. Mababu wa zamani waliokuwa wanaishi maeneo haya, maisha yao yalikuwa hivyo hivyo.
Kabisa.
Ndio nyumba zao, hakukuwa na mvua ya moja kwa moja wala jua la kupiga moja kwa moja. Haya ndio yalikuwa makazi yao.
Mm.
Hivyo basi, kwa kuangalia eneo hili lilivyo, nimewambia fanya imagination kwenye akili yako. Sawa? Ukitumia macho pia shirikisha akili. Watu wale walikuwa wanaishije maeneo haya? Ni hivi kama tulivyo. Sawa?
Mm.
Maeneo ni ya asili na ndicho kilichofanya michoro hii ikaingia mpaka kwenye urithi wa dunia wa kitamaduni kutokana na mazingira yake iliko. Sawa? Pia ni bora na mizuri kwa muonekano katika Afrika Mashariki, ikiwa ni ya kwanza jinsi inavyoonekana, haijaharibiwa wala kuongezewa kitu chochote, ikiwa ni ya pili katika Afrika, ikiwa inatambuliwa na michoro iliyoko kusini mwa Afrika. Sasa hapa wachoraji au wasanii waliohusika na uchoraji wa michoro hii ya rangi nyekundu na orange walikuwa wanajitahidi sana kufanya kuweka kumbukumbu zao kwenye miamba, kwa sababu hawakuwa na njia yoyote ya kutunza kumbukumbu. Kwa hivyo kila kitu utakachokiona hapa kinahusiana na maisha yao ya kipindi kile, na walifanya hivi ili kuweza kutunza kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vinavyofuata.
Ndiyo.
Na shughuli zao walizokuwa wakizifanya, Matukio yaliyokuwa yanatokea, walikuwa wanajitahidi kuweka kumbukumbu kwenye miamba, japo hawakuonesha mwanzo wa tukio au kumalizika kwa tukio au ni jinsi gani hilo tukio lilikuwa linafanyika, ila unaona picha kwamba hiki kitu kinaweza kuonekana hivi. Nimewambia hatuna maana ya moja kwa moja ya michoro, kwa sababu maana ya sanaa sio sanaa yenyewe kama unavyoiona, ila maana ya sanaa ni mfumo.
Aina mbalimbali.
Lakini kuna michoro ya watu, kuna michoro ya wanyama na pia kuna maumbo mbalimbali ambayo yamewekwa kwenye miamba hii. Ukiangalia hapa juu unaweza ukaona ni michoro mithili ya watu, lakini wako katika aina yake. Unaweza kutambua kichwani wanaweza kuwa na nini? Kikapu, mwingine jinsi unavyoona. Kwa sababu hapa tujadili ni kitu gani unachokiona. Kuni. Mwingine anayeona. Basi sasa jinsi tunavyotofautiana katika kuelezea ni jinsi ulivyokiona kitu.
Ndiyo.
Na tunajitahidi kutumia maelezo ya watafiti waliotafiti mchoro hii. Nimewaambia mtafiti mkubwa ambaye ni Mary Leakey, Dr. Mary Leakey alitoa tafsiri zake, na tafsiri hizo zikawa zinafanana na watafiti wengine wengine. Kwa hivyo tunajitahidi kutumia tafsiri hizo kwa wageni wetu kama nyinyi. Tukiangalia hapa juu tunaona picha zimechorwa kama watu watatu, lakini watu hawa wamevaa vitu kichwani mithili ya manywele marefu. Sawa. Na walikuwa wanajitahidi kufanya hivyo kipindi cha tukio la uwindaji. Kwa hivyo hili limetafsiriwa kama tukio la uwindaji. Na wawindaji hao walikuwa wanaweka nywele ndefu kichwani, wanaweka mikia nyuma, alafu wanajifanya kwa kutembea kwa miguu minne au kutambaa porini wakati wa uwindaji. Na kwa kufanya hivyo wanyama wasingeweza kuwagundua kwamba hawa ni binadamu au ni wanyama wenzetu.
Kwamba
Ilikuwa ni rahisi kuweza kuwinda wale wanyama. Sawa, eh? Hebu angalia pia mchoro huu unaofuata. Unauona? Unaweza kuhisi ni nini? Nani anaweza kutambua ni kitu gani? Jinsi unavyoona.
Kama vile mnyama
Kama vile mnyama.
mwenyewe mrefu na miguu miwili,
Angalia.
vimikono vifupi, afu tena kama na vimapembe.
Aha. Sasa hii sanaa, hii ni sanaa. Hii ndo maana nimesema sanaa, maana ya sanaa sio sanaa jinsi unavyoiona. Sawa. Mtu anaweza akaimba wimbo, wewe ukautafsiri kama alivyoimba, lakini yeye alikuwa na maana ndani yake.
Nyingine tofauti.
Sasa huu mchoro tunavyouona, Meliki amesema ni umbo la kama mganga ambaye anapandisha mashetani, na baada ya kupandisha anaanza kuongelea kitu kile kinachopatikana katika maeneo hayo. Sawa?
Aha.
Sasa huyu ametafsiriwa kwamba walikuwa ni waganga ambao miongoni mwa watu wale waliokuwa wanaishi maeneo haya walikuwa wanaamini sana katika vitu walivyoviweka hapa katika mapango haya, na ibada zao zilikuwa zinaendana katika maeneo haya. Hivyo imani yao ilivyokuwa mtu yule alivyokuwa akisimama anaanza kufikiria kitu gani kitakuja kutokea baadaye. Sawa. Na pia hapa unaweza kuona wanyama, eh? Huyu ni mnyama gani?
Pundamilia.
Mnyama gani?
Pundamilia.
Huyu ni twiga. Mwangalie shingo lake, japo hajakamilishwa kichwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mimi sijui kwa nini hawakukamilisha kichwa. Sawa? Au huenda ipo siku watarudi wakamilishe. Nyinyi mnaonaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa. Hiyo ni sanaa yao jinsi walivyoiweka, kwa sababu wameweka katika hali tofauti tofauti. Kuna twiga kama unavyomuona, mwingine huyu hapa japo ameanza kufutika kutokana na changamoto ya vumbi.
Ndio mwingine.
Lakini pia kuna watu hapa, unaona watu walio wachora wamechora katika picha njiti. Sawa, tunaita stick people, stick figures. Kwa hiyo walikuwa wanachora katika picha njiti kama unavyoona, vichwa vyao pengine viko katika half round, katika nusu duara, au wamechora katika mfumo kama harage, na wengine wamechorwa kama wamechorwa na duara kabisa kama tutakavyoona eneo jingine. Lakini pia hii ni mchoro unaowakilisha ngozi ya mnyama iliyowambwa ili kukauka waweze kuitumia katika Katika shughuli zao za nyumbani kama malazi na mavazi.
Mm.
Kuna unaitwa nani?
Rita.
Rita ameeleza kwamba jinsi walivyokuwa wanavaa.
Mm.
Wamama walikuwa wanajifunika mbele, wanachukua ngozi ile wanajifunika mbele na nyuma, alafu au wanatengeneza kama kisketi, alafu wanafunika kwenye maziwa yao.
Mm. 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 Mm.
Hayo ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa kazi ya ngozi. Na pia walikuwa wanaitumia kwa kulalia au walikuwa wanatumia magome ya miti pia kwa ajili ya kuvaa.
Mm. Ndio.
Sawa, kwa kutafuta kwenye miti mikubwa kama mikuyu, mibuyu na pia miti ya ulimbo.
Mm. Mm.